Marhaba mtazamaji, uhali gani? Natumai mzima wa afya popote ya taarifa hizi za Mbiu Wikendi, tukiwa tunaendelea kufuatilia yale matukio yanayoendelea ya kupiga msasa kwa wale mawaziri wateule ambayo imeingia siku ya tatu ikiwa inatarajiwa kutamatika hapo kesho ikiwa ni siku ya nne. Tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo na kurejea kwenye kikao hicho punde tu atakaporejea kutoka pumziko, lakini kwa sasa nikujuze kuhusiana na taarifa zilizoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi usalie nami sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo shinikizo limetolewa kwa wachungaji kukumbatia elimu kama njia mojawapo ya kujielimisha ili wapate maadili yatakayowasaidia katika kazi yao ya kiuinjilisti. Wakiongozwa na Askofu Peter Njau wa Joy Miracle Ministries Umoja humu jijini Nairobi, viongozi wa kidini katika kikao na wanahabari wamesema ni muhimu wachungaji kuchukua hatua hiyo ili kuepuka visa kama vile vya Shakahola. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akipokea ripoti ya jopo kazi kuhusu kulainisha utendakazi wa maeneo ya ibada.
Tunataka kusema ya kwamba taifa letu la Kenya limepitia misukosuko kwa sababu ya mafundisho ya wahubiri walio hawajaenda katika Biblia na wanatumia njia hiyo kama njia ya biashara, na imefanya kanisa limelaumiwa. Leo hii tunataka kuuliza kwamba kama wewe ni mtumishi wa Mungu na una mwito, tafadhali tunakuuliza, tafuta jinsi ya kujoin Reformer ili upate kutrainiwa.
Kitu kimoja Reformer inatusaidia kama wachungaji ni unafaa kujua nini kama mchungaji, unafaa kuwa aje tabia ya mchungaji, na unafaa kufanya nini kama mchungaji.
I was the president of the South African Theological Seminary. I believe that the program that Reformer offers is the answer to training people in the non-formal sector, people who don't have a qualification, people who are completely untrained, like 76% of the pastors in Kenya are, or undertrained, because it equips them with all that they need in order to be competent.
Tunaangalia environment yetu, tunaishi vipi na wale watu ambao tuko na wao na ile environment Mungu ametupatia katika hali ya kufanya usafi. Tumetumika pale Githurai, tumetoka juzi hapo, tukafanya usafi, tukarokota makaratasi na mapastors, tukachoma, alafu tukaingia kanisa kama hali ya kuonyesha kwamba sisi na community tuko kitu kimoja.
Na uongozi